Sasa hii ni hatari na ni balaa kinoma noma. Ndo hivyo tena, tayari mtoto kashadondoka chini huyo Joani. Hii yote ni kwa sababu amekunywa dawa au yale maji ambayo kiufupi yalikuwa ni kwa ajili ya dawa. Kwa hivyo ukizingatia pia dawa hizo zilikuwa ni kwa ajili ya mambo yale ya kinguvu za giza, kwa hivyo lazima aweze kumpoteza na kuweza kumnyongonyeza sana. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa kitu cha pekee ambacho ni cha kitofauti hapa ni kwamba ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo, kitu cha kipekee ni kwamba hapa lazima mtoto aweze kupoteza maisha, kwa sababu ukijaribu kuangalia dawa hizo zina nguvu nyingi sana, alafu alizitumia ni mtu ambaye alikuwa haugui chochote kile, kilinganisha pia ni mtoto. Kumbuka dawa hizi sadika kuwa inabidi aweze kuzinywa na kuweza kupona ndani ya wiki moja. Kwa hivyo mpango wa Sonia kuweza kupona bado unazidi kuwa mgumu, bado tunarudi kule kule. Kama ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukitembelea hapa Bongo Movie Network, nilikufahamisha katika uchambuzi uliopita kwamba Sonia tunakwenda kumpoteza, yani tunakwenda kumpoteza. Hii yote ni kwa sababu kwa mazingira haya kama unavyoona pia dawa imeweza kuharibika, kwa hivyo hali itazidi kuwa mbaya kweli kweli. Mwisho wa siku ukiona hali imezidi kuwa mbaya hivi, basi ujue moja kwa moja tamthilia inakwenda kufika mwisho. Sonia tunakwenda kumpoteza na ndio mwisho utakuwa wa tamthilia hii. Sasa swali kubwa ambalo bado mipango inazidi kupangiwa chini kwa chini kwamba je, tamthilia mpya iletwe au hii hii iweze kuletwa season 2? Nijuze hapo kwenye comment, bado maoni hatujapata ya kutosha. Wengi wanasema iweze kuendelea hivi hivi, iendelee hadi episode ya 200. Lakini hao ndio wengi hadi hivi sasa ambao wanaongoza. Sasa je, kwa upande wako binafsi, leo pia tuweze kuchukua pia takwimu hapo kwamba je, kipi ambacho hasa unakiona iweze kuletwa season 2 au iweze kuletwa tamthilia mpya kabisa ambayo ni tofauti na hii. Kumbuka hadi hivi sasa Karobo hayupo kwenye hii tamthilia, ndio hivyo tena amehama, ameomba akajitegemea, akaanzisha maisha yake upya. Kwa sasa yupo na kina Lasa kule wanaendelea kutengeneza tamthilia zao. Basi tuondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Moja kwa moja niweze kualika tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha matukio kadhaa na mengi ambayo ulikuwa uyafahamu. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe, alafu kisha karibu tuweze kuangazia uchambuzi. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona namna gani hasa huyu ambaye ni Mdoli alikuwa amepata pesa kutokana na hali ambayo alikuwa ameipata pale. Aliweza kuona nini kama alihisi labda moja kwa moja kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mdoli, Sonia ameweza kupoteza maisha, kitu ambacho kilikuwa bado ni kwamba alikuwa bado hajapoteza maisha, manake alikuwa bado yupo on air, yani yuko hewani kabisa. Kwa hivyo kitu hicho kimeweza kupelekea pressure sana na kujikuta kwamba alikuwa kashafika mbali, kashaanza kuchanganyikiwa kinoma noma. Sasa mambo ni mazito kweli kweli. Sasa leo tukaja kuona kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Kisoda akaweza kuelekea moja kwa moja kule kwa Wakulu na akaweza moja kwa moja kuanza kuongea maneno yao yale kama unavyojua kilugha. Basi wakaelewana pale na baadaye akaweza kumpatia maji ambayo tumeweza kuyaona mwishoni mwa kufunga, basi ameweza kuleta fulani. Sasa nitakufahamisha kama kweli je atafariki au atafariki, nitakujuza hapo. Na kwa namna ile ni makosa madogo tu ambayo yameweza kufanyika. Na unajua watoto wakishaona maji tu na wametoka kununua juisi, wao wanajua tu ni kuunganisha tu, na huwa wanajua ni maji ya kawaida tu kwamba hapa hata kama nikichapwa basi inakuwa ni kidogo, lakini madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Sasa maji hayo akawa ameyapeleka pale Kisoda na kuweza kuwapatia yale maji. Lakini pia kitu kingine ambacho tulipata nafasi ya kuweza kukiona, kitu kingine kabisa kilikuwa ni cha Roy pamoja na Lecho, ambapo alikuwa akipiga story akimwambia, lakini kaweza kumwambia kwamba rasmi kwa sababu ndugu yake Roy alikuwa hajui kama Sonia ni anaugua ukimwi. Kwa hivyo akawa ameweza kumfahamisha. Lakini taarifa nyingine mpya kabisa ambazo zimekuwa ni za moto kweli kweli ni Jesani kuweza kuondoka pale na moja kwa moja kwa sasa anataka kuweza kuanza maisha yake mapya, maana yake anamaanisha kuanza kujitegemea, ndio kitu ambacho kwa sasa anakiwaza na anakwenda kukianzisha. Kwa hivyo moja kwa moja tutapata nafasi kuweza kuona kwa sasa Jesani anajitegemea maisha yake, na watakuwa na yule yule bidada ambaye amewahi kufanya kazi kule kwa Mdoli. Wakiishi pamoja, maana yake ni kwamba wanakwenda kuanzisha familia hawa vijana, kwa sababu moja kwa moja kama unavyojua aliweza kumpatia ujauzito. Kwa hivyo katafuta chumba aweze kupanga, aweze kupiga mitikasi mitikasi fulani hivi. Hao ndio maisha yetu ambayo tunaishi. Mwisho wa siku Hali iweze kuwa bora kabisa na maisha yaweze kuendelea kama kawaida au aweze kusonga mbele na harakati. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho kwa sasa kipo na kinaendelea. Kwa hivyo moja kwa moja mambo ni mazito kinomanoma na yanazidi kupamba moto. Sasa ndio hivyo tena, kashawaaga pale na anazidi kuelekea, japokuwa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Lemi Alisi, labda kwa sababu tu ya ile sintofahamu na nini, basi akaona aombe msamaha tena, kitu ambacho kwa upande mzima wa Jaisani alikiona kama vile hapana, sio sababu, kwa sababu kwa sasa nataka niweze kuwa baba bora, sio bora baba, niweze kuishi na mtoto wangu, tuweze kuishi pamoja, tupange familia na maisha yaweze kuwa bora kabisa, yani maisha ziweze kwenda vizuri. Kwa hivyo kwa sasa kijana anakwenda kuanza maisha mapya. Sasa tuje katika segment ile ya mwisho ambayo tumeweza kuiona na kuweza kushuhudia. Ni wakati ambao binafsi kwa upande mzima wa moja kwa moja kwa upande mzima wa Baba Karobo pamoja na Mdoli. Ni wakati ambao walikuwa wakielekea zao katika harakati zao, hasa kuweza kuhakikisha wanampelekea ile dawa. Walikuwa wameshapanga kabisa safari. Sasa katika kwenda bana, ikibidi waweze kusahau na nini, kupigiwa simu. Sasa issue ikaja kuwa kwamba dogo kama kuja pale Juani, kuja pale. Sasa kafika pale moja kwa moja tu kafika akachukua maji pale, kutokana na mazoea aliyoishi pale, kwa hivyo adumbukiza tu juisi yake pale hivyo. Sasa hii imekuja kumletea shida. Sasa swali kubwa likiwa kwamba je, anakwenda kupoteza maisha au hatopoteza maisha? Kweli ni kwamba hatopoteza maisha, na kinachokuja hapo ni kwamba Kisoda inabidi atakuja kutoa msaada na kuweza kumsaidia, japokuwa ndio hivyo tena, utaratibu atakuwa ameshavunja masharti. Kwa hivyo hapo bado kutakuwa kuna kazi kubwa kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi kwa leo niseme sina ziada, tukutane na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sonia ndio hivyo tena, hatunaye tena, kitu ambacho kinaonyesha maumivu mazito sana, na hili linakuwa ni jambo ambalo ni zito na ni tete kinomanoma. Binafsi kwa upande wangu inaumiza sana kuweza kumpoteza ekta mzuri sana katika tamthilia hii, lakini kumbuka huu ni uigizaji, lakini ndio hivyo tena, Sonia hatunaye. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hii labda kukuibia siri ni kwamba hapa tunaelekea mwishoni kabisa mwa tamthilia hii, yaani inakwenda kutamatika, na ikumbuke kuwa Sonia ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa, yani actor ambao tunasema kwamba ni main character, yani Mwanzo hadi mwisho, yani katika tamthilia hii ukijaribu kuangalia kila episode lazima Sonia aweze kuwepo. Kama ni miongoni mwa watu ambao ulitazama tamthilia hii mwanzo hadi hapa ilipofika, basi kila episode Sonia alikuwepo. Hii ikimaanisha kwamba ni mwigizaji mkubwa, kwa sababu mwanzoni kabisa, mwanzo mwanzo hivi Mdoli hakuwepo. Mdoli amekuja kuibuka kuwa kama main character, yani mwigizaji mkuu mara tu baada ya kuweza kupata wazo la kuweza kuolewa na huyu ambaye ni Baba Karobo, episode ya 60 na kitu, 50 na kitu huko. Lakini baadaye tumeweza kuona sasa kwa sasa Sonia ndo hivyo tena kama amekuja hivyo na hivyo. Sasa hii inamaanisha kwamba mambo yanakuja kuwa moto. Kwa sasa hivi kuna waigizaji wengi sana ambao wameshakwisha kutoka. Kwa upande mzima tulianza na Mr. Lasa alitoka, lakini pia tulianza na mwingine alikuwa ni Mdoli ambaye alikuwa ni Kalobo ambaye alikuwa ni mwigizaji mkubwa sana tamthilia hii, na pia alikuwa ni mwigizaji mkubwa akawa ametoka. Kwa sasa ameweza kutoka kwa Baba Joani, lakini pia tukaja kuona hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Sonia ambaye pia tumeweza kuona kwa sasa hayupo tena, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba mambo ni mazito na ni moto kinoma noma. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba tamthilia hii inakwenda kufika tamati. Je, swali kubwa likiwa kwamba bado changamoto kubwa ambayo iliyopo ni kwamba je, tamthilia hii iweze kuletwa season 2 au iweze kuanzishwa tamthilia mpya ya kitofauti, au itafutwe tamthilia ambayo imewahi kuwepo halafu iletwe season 2 yake. Je, maoni yako ni yapi? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuambie kwenye comment kwa upande wako binafsi unaonaje kwamba tamthilia hii iweze kuanzishwa mpya au iweze kuletwa season 2. Dondosha maoni yako alafu tuambie ni kipi hasa ambapo unachokiwaza. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona ni kwamba kwa hali yake ilikuwa ni mbaya sana, na tunajua kabisa Sonia kwa jinsi alivyoingiza anasumbuliwa na gonjwa kubwa, gonjwa zito sana, gonjwa la ukimwi ambalo limekuwa ni changamoto sana tangu enzi za mababu na limeweza kumpelekea lakini pia changamoto kubwa. Sasa kwa jinsi story ilivyoenda ni kwamba tuliweza kudokezwa kwamba aliyesababisha haya ni Kisuzio. Yani imekuwaje kuwaje? Ni kwamba aliyemloga ni Kisuzio. Sasa kwa hivyo ndio hivyo ameweza kupotea. Sasa kwa namna hiyo ni kwamba kapotezwa kwenye nguvu za giza. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa hawa wakati wapo huku ni kwamba Roy pamoja na mwenzake bado wakiwa wakifikiria sana na wakijadiliana, kila mtu ana mambo yake, lakini tunajua kabisa Roy yupo pale kwa ajili ya harakati zake, lakini Lecho pia ndo hivyo tena, ndo hivyo, hamjali hata Sonia, lakini ndo hivyo. Sasa kitu kingine ni kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mdoli, akiwa amelala usiku anajikuta anawaza kwamba kuna namna ambayo anahisi labda anaweza akaibiwa. Kwa hivyo hii inampa wasiwasi mkubwa sana. Kutokana na mazingira hayo anajikuta kama vile anawaza kwamba je, kama ikitokea akaibiwa mtu akaibiwa, sasa hapo itakuwaje? Ndo hapo anawaza sana kwamba je, itakuwaje, kitu ambacho kinampa wasiwasi mkubwa sana. Lakini ameweza kuongea vizuri kabisa na Baba Karobo, lakini anamsisitiza kwamba asiweze kumwacha kwa sababu ni mtu ambaye anayempenda. Mambo ni mazito kinoma noma. Lakini wakati huo ni kwamba ndo hivyo tena wameweza kuelekea sasa kule na kuweza kupewa taarifa rasmi. Wakati wanafika ndo hivyo wanakuta hali ya mgonjwa sio nzuri, sio nzuri kabisa, mambo ambayo ni balaa zito. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa Fasheni, na yeye pia kwa sasa kaingia kwenye jambo zito sana, kajikuta akiingia kwenye masuala mazima ya ulevi. Yani kwa sasa ana stress nyingi sana, yani sijui hata iweje, kwa sababu haelewi hata imekuwaje kuwaje, yani haelewi, yani kiufupi, yani kutokana na changamoto ambayo amekuwa akiipitia kuhusiana na swala zima la kuweza kuachana na, kwanza kabisa alianza na Kizibo, lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena akajikuta na Nasla wameweza kuachana. Kwa hivyo kwa sasa hivi bado anawaza sijui itakuwaje, yani ni kama vile kachanganyikiwa sasa, yani hajui kwamba atafanyeje kutokana na mazingira hayo. Lakini swala kubwa ambalo lililopo ni kwamba Fasheni masuala ya kulewa kajichanganya sana, kwa sababu sio suluhisho. Kwa upande wako binafsi unahisi kwamba Fasheni tatizo ni nini hasa kwa upande wa Fasheni? Tatizo ni nini? Tatizo ni mwanamke au alikuwa ni yeye mwenyewe, wivu wake wa kimapenzi? Lakini binafsi naona ni kwamba kwa upande mzima wa Salome alimpotezea muda sana na kumjaza kichwa na kuanza kumchukia sana bidada yetu yule ambaye alikuwa ni Nasla. Nasla ni mzuri na ni mrembo, lakini kwa sasa Yupo zake na Lemi kule rafiki yake, wanafurahia na kuenjoy kwa pamoja, kwa sababu kwa sasa hivi ukijaribu kuangalia kwa mazingira yale na hali halisi ambayo aliyopitia, basi haoni kwa, anaona kwamba ni kama bora tu aweze kutulia na kuweza kusikilizia, aweze kuona ni kipi hasa ambacho kitakachojiri mbeleni. Mambo ni mazito kinoma noma. Sasa kwa upande mzima pia wa Patronize pamoja na Nasla, mambo yamerudi pia kule, lakini Kamu ndio hivyo tena, kajikuta kaingia kwenye penzi zito na Lemi. Lemi ambaye ni mjanja sana, yeye anajua kabisa anaugua ukimwi. Kwa hivyo yeye anachokifanya anatumia dawa, lakini hataki kumwambia mwenzake ukweli. Lakini kama akimwambia ukweli, basi anaweza kaa akamuumiza. Kwa hivyo hii inawezekana ni njia nzuri, lakini kwa asilimia kubwa kwa sasa mwamba mwenyewe anahisi kwamba kuna mwanamke mmoja ndio atakuwa aliyemwambukiza, hamweki kabisa Lemi, kitu ambacho akijui kabisa. Sasa kuna kitu kipya kinatengenezwa hapa. Kumbuka ni kwamba Lemi kwa sasa hivi anapendwa na Kamu, na ikumbuke kuwa Kizito ni mtu ambaye anampenda sana Lemi. Kwa hivyo kwa sasa hivi hali ni tete kwa namna hiyo, manake ni kwamba kwa mazingira hayo kuna kitu kipya ambacho kinatengenezwa hapo, ugomvi mkubwa sana kinoma. Sasa tuje katika upande mwingine, ni kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Sonia, ndio hivyo hali ni mbaya, ndio hivyo hali yake ni mbaya, mambo ni mazito kinoma noma. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, tukutane katika hatua inayofuata. Asante. Sonia ndio hivyo tena, hatunaye tena, kitu ambacho kinaonyesha maumivu mazito sana, na hili linakuwa ni jambo ambalo ni zito na ni tete kinoma noma. Binafsi kwa upande wangu inaumiza sana kuweza kumpoteza ekta mzuri sana katika tamthilia hii, lakini kumbuka huu ni uigizaji, lakini ndio hivyo tena, Sonia hatunaye. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hii labda kukuibia siri ni kwamba hapa tunaelekea mwishoni kabisa mwa tamthilia hii, yani inakwenda kutamatika, na ikumbuke kuwa Sonia ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa, yani actor ambao tunasema kwamba ni main character, yani mwanzo hadi mwisho. Yani katika tamthilia hii ukijaribu kuangalia kila episode lazima Sonia aweze kuwepo. Kama ni miongoni mwa watu ambao ulitazama tamthilia hii mwanzo hadi hapa ilipofika, basi kila episode Sonia alikuwepo. Hii ikimaanisha kwamba ni mwigizaji mkubwa, kwa sababu mwanzoni kabisa, mwanzo mwanzo hivi Mdoli hakuwepo. Mdoli amekuja kuibuka kuwa kama main character, yani mwigizaji mkuu mara tu baada ya kuweza kupata wazo la kuweza kuolewa na huyu ambaye ni Baba Karobo, episode ya 60 na kitu, 50 na kitu huko. Lakini baadaye tumeweza kuona sasa Sonia ndo hivyo tena kama amekuja hivyo na hivyo. Sasa hii inamaanisha kwamba mambo yanakuja kuwa moto. Kwa sasa hivi kuna waigizaji wengi sana ambao wameshakwisha kutoka. Kwa upande mzima tulianza na Mr. Lasa alitoka, lakini pia tulianza na mwingine alikuwa ni Mdoli ambaye alikuwa ni Kalobo ambaye alikuwa ni mwigizaji mkubwa sana tamthilia hii, na pia alikuwa ni mwigizaji mkubwa akawa ametoka. Kwa sasa ameweza kutoka kwa Baba Joani, lakini pia tukaja kuona hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Sonia ambaye pia tumeweza kuona kwa sasa hayupo tena, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba mambo ni mazito na ni moto kinoma noma. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba tamthilia hii inakwenda kufika tamati. Je, swali kubwa likiwa kwamba bado changamoto kubwa ambayo iliyopo ni kwamba je, tamthilia hii iweze kuletwa season 2 au iweze kuanzishwa tamthilia mpya ya kitofauti, au itafutwe tamthilia ambayo imewahi kuwepo halafu iletwe season 2 yake. Je, maoni yako ni yapi? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuambie kwenye comment kwa upande wako binafsi unaonaje kwamba tamthilia hii iweze kuanzishwa mpya au iweze kuletwa season 2. Dondosha maoni yako alafu tuambie ni kipi hasa ambapo unachokiwaza. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona ni kwamba kwa hali yake ilikuwa ni mbaya sana, na tunajua kabisa Sonia kwa jinsi alivyoingiza anasumbuliwa na gonjwa kubwa, gonjwa zito sana, gonjwa la ukimwi ambalo limekuwa ni changamoto sana tangu enzi za mababu na limeweza kumpelekea lakini pia changamoto kubwa. Sasa kwa jinsi story ilivyoenda ni kwamba tuliweza kudokezwa kwamba aliyesababisha haya ni Kisuzio. Yani imekuwaje kuwaje? Ni kwamba aliyemloga ni Kisuzio. Sasa kwa hivyo ndio hivyo ameweza kupotea. Sasa kwa namna hiyo ni kwamba kapotezwa kwenye nguvu za giza. Mambo ni mazito kweli kweli.
Sasa hawa wakati wapo huku ni kwamba Roy pamoja na mwenzake bado wakiwa wakifikiria sana na wakijadiliana, kila mtu ana mambo yake, lakini tunajua kabisa Roy.